Yo, yo, gentlemen, ladies, my name is 4G Real OG, son of the Sanjay. Hii ni Mbagala Media na hii ni show yako pendwa inaitwa The Big Time. Na leo kwenye Big Time, on your eyes bana, tuna Real Boy, msanii wa Bongo Flava. Alikuwa anafanya trap, sasa hivi amejipata kwenye singeli. Nataka tuyajue mengi, ilikuwaje akamove kutoka side 1 kwenda side B, na kipi kilimvuta kwenye mziki ambao sasa hivi unaenda worldwide kwenye mziki wa singeli. Nataka tupige naye mastori mawili matatu, na wewe kama mtazamaji wa Mbagala Media na unayetufuatilia katika all social media, na uweze kutufuatilia zaidi kupitia story ya mwamba Real Boy. Real Boy, welcome to the show. Mambo vipi?
Mambo poa, vipi?
Mzima?
Kama kawaida.
Sasa mimi nataka kujitambulisha kwa sababu mimi siwezi kukutambulisha realifika, wewe unaweza ukajitambulisha, wewe ni brand bana. Kwa majina utajitambulisha na nini kikubwa umetuletea hapa Mbagala Media leo?
Kwa majina naitwa Real Boy au 255 Brand. Napenda kuwakaribisha au kuwaletea Mbagala Media. Kuna wimbo wangu nimetoa ambao unakwenda kama Utajua Ujui. Ya, hilo ndo mashabiki
Na in short ni watu wote wanaokufuatilia Real Boy. Real Boy, last time nilisikia unafanya trap. Lakini hivi karibuni stories za chini ya maji kutoka kwenye vyanzo vyangu vya habari nasikia Real Boy unafanya singeli. Na nadhani hata kwenye hii nyimbo uliokuja nayo leo ambayo ni Utajua Ujui ni singeli, si ndio?
Ya, singeli.
Ilikuwaje ukamove kutoka kwenye trap hadi kwenye singeli? Short of story.
Ya, kutoka kwenye trap mpaka kuja kwenye singeli, kwanza nimeangalia mziki wa biashara ambao mziki unaenda, mziki unafanya mziki in short kwamba unafanya mziki unaenda. Kwa ikanibidi nihame au nisihame kabisa, lakini nitoke sehemu moja kuja sehemu nyingine kutokana kama mfumo wa biashara. Kwa nimekuja kuwaletea singeli, lakini sitoacha trap kwa sababu ni mziki ambao mimi umenianzisha na mimi pia nimeanza kuupenda na nimeanza kuufanya. Kwa hiyo nipo pande zote mbili, kutoka kwenye singeli na kuja kwenye trap, trap kwenye singeli. Ya, nafanya hivyo kutokana na biashara na nitumaji.
Okay. Role model wako katika mziki wa singeli, na nikimaanisha kuna wakongwe ambao tunaona hapo kwenye singeli muda mrefu, kuna watu wanafanya vizuri mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa hapa Tanzania na wengine wakitokea huku huku Temeke Mbagala. Nani role model wako katika mziki wa singeli?
Kwenye mziki wa singeli mtu ambaye nilikuwa nimemwangalia sana kutokana na mimi pia uimbaji wangu, nimwangalia sana Manifongo kwa sababu alikuwa na ladha fulani vile kama tuseme kama singeli rap hivi eh? Yeah. Kwa yule mtu ambaye akaniweka, nilikuwa namfuatilia nikaona kwamba kumbe hata naweza nikahama kwenye trap kuja kwenye singeli. Kwa hiyo ikanibidi na mimi nifanye. Kwa hiyo yeye ni role model ambao mimi namwangalia na brother. Kwa hiyo yeye ndo kanifanya mimi nije kwenye singeli.
Okay. From the trap to the singeli, haujapoteza labda mashabiki zako, labda mwitikio wameupokeaje huo kwamba huyu ni mtu ambaye tulikuwa tunamfuatilia kwa muda mrefu lakini kahama kutoka kwenye trap hadi kwenye singeli? Mwitikio umekuwaje baada ya wewe kuhamia kwenye singeli?